Kama ndio umejoin sasa hivi, yani swala lilikuwa kuhusiana na uwekezaji pale Kwala pale pana square meter milioni 10 sijui.
Milioni 10.
That's massive. Very very big. Sasa kwenye kurahisisha uandikishaji na utendaji kazi, mtu anataka deal na biashara yake, asianze kutumia muda mwingi kwenye masuala ya utawala, yani administration. Mmefanya labda jitihada zipi kumrahisishia tu process nzima?
Kwanza kwa pale Kwala, kwa sababu ya ukubwa ule mradi tumeuingiza katika bajeti yetu ili kuwe na jicho la uhakika la serikali, na hata katika kitabu cha bajeti ya mwaka huu ule mradi tumeuingiza.
Ndio. Ndio.
Lakini vile vile tayari tuna mfanyakazi wa wizara ambaye kazi yake ni hiyo tu, kuhakikisha ule mradi wa Kwala wanapata kila kitu wanachokihitaji kwa upande wa serikali kuliko wao kuzunguka na makaratasi kutoka ofisi moja kwenda ofisi nyingine. Lakini kwa ujumla wake ni vitu gani ambavyo tumefanya katika kurahisisha masuala ya taratibu kwa wawekezaji? Kuna kitu kinaitwa Electronic Single Window for Investment. Huu ni mradi ambao sasa hivi ndani ya muda mfupi mwekezaji hatahitaji kupiga hodi, hata ile one stop shop sio lazima aingie pale TIC.
Aha.
Hata kama yuko huko Marekani ana simu yake, anaingia kwenye app aweze kufanya taratibu nyingi kwa kutumia online applications kuliko kwenda physically.
Application.
Huo mradi karibu unakamilika.
Safi sana.
Ulianza mwaka jana mwezi wa 11, 12, karibu unakamilika.
Ndio.
Wataalamu wale wamefungiwa sehemu, wanasuka ule mfumo. Kwa hiyo taasisi nyingi zimeshaingia katika ule mfumo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ndani ya muda mfupi kikitoka hewani,
Itasaidia sana.
No.
basi tutakuwa tuna shida sijui mambo ya rushwa. Rushwa huwezi kuomba rushwa kwenye simu.
Kwenye online,
Kabisa.
Wewe mtu
yeah.
Wale wasumbufu wale.
anaendelea na makaratasi yake anapata kila kitu kwa asilimia karibu 70-80, inabakia kitu kidogo tu ambayo ni rahisi hata kufuatilia.
Kila kitu. Kuna kipindi majirani zetu hapo Rwanda walikuwa wanatumika sana kama mfano ya kwamba Rwanda ni nchi ukienda unaondoka, unatua asubuhi, unaondoka jioni, una documents zako zote kama ni business license, registration, sijui kila kitu unaondoka nacho ndani ya siku moja. Je, kwa Kwala tunavyoiandaa, umesema kuna application na taratibu nyingine zinawekwa. Je, tutaweza kujivunia kuwa na smooth operating system za namna hiyo?
Mimi nadhani tunaelekea huku na tunaweza tusiweze siku moja kwa sababu maalum. Mfano Kwala pale unazungumzia square mita milioni 10. Ardhi ya square mita milioni 10 sio kitu cha mchezo katika nchi.
Pakubwa sana.
Unampa mwekezaji miaka ya kutosha kukaa na ardhi. Kuna vitu vingi vya kuangalia. Mradi kama ni mkubwa, sisi tunafanya due diligence. Due diligence huwezi ukaifanya kwa masaa mawili matatu.
Ni kweli.
Kwa hiyo wakati mwingine tunapolinganisha Tanzania na nchi tuangalie uhalisia na ukubwa wa nchi na ukubwa wa miradi. Wakati mwingine watu wanakosea. Hata juzi tuliulizwa swali kwamba mtu anatoa mfano wa Rwanda kwa Tanzania. Sio kweli. Tanzania ni nchi kubwa sana. Uwekezaji wa Tanzania ni mkubwa sana katika East Africa. Nchi inaweza kupambana na Tanzania inayofurukuta ni Kenya. Lakini huwezi ukalingani. Ukichukua mradi mmoja tu wa madini, mgodi mmoja, unaweza kukuta ndio uwekezaji wote katika baadhi ya nchi ambazo tunalinganishwa. Ni ufahamu ambao inabidi tuendelee kuutoa kwamba Tanzania sasa hivi inapambana na magiant kwenye uwekezaji. Inapambana na Misri, inapambana na South Africa, inapambana na Ethiopia, na tunakwenda vizuri. Ndani ya muda mfupi tutakuwa katika hiyo ligi ya top 3, top 5. Lakini sio kweli kwamba eti sisi tupo kwenye mkia, ni hisia tu. Kwa hiyo tunajitahidi kuondoa huo urasimu. Kwa kiwango kikubwa utaondoka, kwa sababu sasa huna kisingizio. Ni wewe mwenyewe na madokumenti unaingia, unapata fomu mle ndani, unazikamilisha na kuendelea na usafiri wako.
Profesa, umegusia Misri, na Misri ni wadau wakubwa kwetu, maana wao ndio wanajenga ile Julius Nyerere Hydroelectric Power Project ile au Stiegler's ya zamani. Na vile vile kuna mikataba imesainiwa kwa ajili ya Kigamboni ambao pale napo panategemea kuwa na viwanda kama sio 100 na si ndio?
100.
Na huu ni mradi mkubwa, ni thamani yake labda unaweza tuambie kwa kifupi kuhusiana na hicho.
Ule mradi nakumbuka viwanda ni 100. Ujenzi wa ile paki yenyewe ni dola milioni 500. Sasa mle ndani kutakuwa na viwanda. Wenzetu hawa wa Kwala wamethamanisha kabisa mpaka viwanda vitakavyoingia mle ndani. Ndio maana nazungumzia 3 billion. 3 billion ni uwekezaji wa moja kwa moja. 3 billion USD kama trilioni 10 na close to 10 au no 7 kwa sababu ya ile exchange rate.
Wao wamethamanisha mpaka mauzo ya mwaka. Kwa hiyo inategemea na detail ya ile business plan ya Wachina, iko very detailed, ndio wanaojenga ile pale. Hii hawa wameleta plan ya kujenga park, lakini viwanda vitakavyokuwa mle ndani vikisha kamilika ndio tutajua thamani yake halisi ya.
Kwa vijana sasa hivi ambao wanasikiliza kipindi, huwa details ni sehemu gani au unashauri aende wapi? Labda kuna tovuti ili apate taarifa kuhusiana na hata na nafasi za kazi au nafasi zozote zile za ambazo akachangamkia kama na utaalamu katika eneo husika.
Kwa wenzetu wa pwani nimeona wameanza kuhamasisha, na pale Kwala nimeangalia juzi walikuwa wanaonyesha watu wanaojenga pale, kuna mpaka wamama wanabeba makarai na nini na nini, lakini kwa sababu nimesema ni miradi mipya, fikiria huo mradi umesainiwa Dubai, sasa hivi upo katika utekelezaji na hata jiwe la msingi halijawekwa, lakini tunaweka mikakati kwamba baada ya mambo kukaa sawa, ni miradi ambayo kila Mtanzania atajua pale. Nadhani nimewaalika hata nyie mwanze kuufungua watu wauone pale, tutapata details na tutaweka kabisa utaratibu, mtu akiwa Dar es Salaam.
Ndio. Sisi lazima tuje.
Na jana nimeona wanataka kufungua ofisi Dar es Salaam kwa ajili ya ule mradi ambao ni kitu kizuri. Kwa hiyo taarifa zitakuwa pale rasmi, kutakuwa na watu wanafanya kazi wanaoshughulikia, kama kuna nafasi za kazi zinapatikana vipi, na vitu kama hivyo.
Wow, yani tumeongea mengi lakini uwekezaji ndio key, na toka Rais Samia Suluhu Hassan amekuja moja kwa moja amesema kabisa kwamba kwanza tuangalie uchumi wetu, na katika uchumi uwekezaji ndio kinara number one. Ndio maana ametembea nchi zote hizi. Je, huko Ulaya kuna chochote kilipatikana? Maana tumesikia mazuri Marekani na huko Dubai. Huko Ulaya vipi, kuna mengine?
Ulaya kuna mazuri mengi yanakuja. Kwanza alisha kwenda Ulaya, lakini pale Ulaya wenzetu wa Uingereza wameanza juhudi kubwa, wameisha kuja, na wiki iliyopita walikuwepo wa Norway na wa Irish karibu wanakuja.
Ndio.
Kwa hiyo na wenyewe tunawaandalia mambo yao, wakija wataangalia wapi wanaweza kaingia, tutakwenda. Kwa mfano pale Mwanza tuna sehemu nyingine ile 10 million square meter uliyoona Kibaha.
Ndio.
Kuna nyingine tumeweka Mwanza Magu kule, tunafikiria watakaoingia, na hasa katika sekta ya pamba, ile value chain ya cotton, kuanzia kwenye pamba mpaka kwenye mazao ya mwisho.
Ndio.
Kwa hiyo tumeweka tunawasubiri hao watu wa Ulaya, lakini kuna maeneo mengine wameshazungumza wanataka kuingia kwenye miundombinu. Kwa hiyo tunafikiria ni wapi wanaweza wakaingia. Wapo katika mazungumzo, lakini na wenyewe watakuja. Wameshaanza kuja mmoja mmoja, lakini tunataka waje jumla kama tulivyoona hii ya Dubai, ya Marekani.
Yes.
Tuseme hii ni cocktail ya watu wa Ulaya.
Nimeona nani kwenye gazeti ya leo, kuna wawekezaji kutoka Czech Republic wamekuja now from the Europe. Kwa hiyo nao ni mmoja katika, sijajua bado ni eneo lipi ambalo wanaangalia kuwekeza bado, lakini wako nchini hivi sasa. Yeah.
Hawa wanafanya shopping, wanakuja kuangalia wapi wanaweza kuingia.
Okay.
Kwa hiyo hao wameshaonana na kituo chetu cha uwekezaji cha TIC, wameshapewa madokumenti yetu yote, wamepewa fursa ziko wapi. Lakini Waingereza walishatuita, tumekwenda kwao, tumezungumza nao na kuna maeneo ambayo tayari tunazungumza nao, lakini watakuja rasmi sasa kusema ofa yetu sisi ni hii, tunataka kuwekeza katika maeneo haya. Na kama tulivyosema, ubunifu mkubwa wa serikali ya awamu ya sita ambao mimi naunga mkono kwa 1,100%, ingawa asilimia mwisho ni 100, ni economic diplomacy.
Yes.
Na nimesema hiyo figa haraka haraka, lakini watu waichambue kwamba katika kipindi cha mwaka mmoja na miezi kadhaa ya awamu ya sita, economic diplomacy imeweza kuingiza katika mfumo wetu wa uchumi dola bilioni 21.
Ndio.
Hizo dola bilioni 21 huwezi kuzipata kokote kule katika mfumo mwingine. Na hizi sio madeni ya serikali, ni pesa za mtu anakuja kuwekeza pale Kwala viwanda 200, haijengi serikali, ni pesa za watu wamekopa wao, sio serikali. Kwa hiyo katika vitabu vyetu vinabaki viko vizuri. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi naviona kabisa kwamba vina manufaa makubwa sana katika kukwepa deni, lakini kuendelea kwa haraka kwa spidi kubwa. Kama nilivyosema, tumechelewa. Vision 2025 inakamilika, tuna miaka 3 ya kuikamilisha, lakini kwa spidi hii tutaikamilisha kwa kishindo.
Tutafanya vizuri sana.
Asante sana. Huyo ni Profesa Godius Kahyarara ambaye ni katibu mkuu kutoka Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Asante sana kwa kututembelea asubuhi ya leo.
Asante sana, nashukuru.
Tunashukuru kwa mengi ambayo huwa tunajifunza kila siku tukiongea nayo.
Karibu sana.
Mimi naomba Mungu huko mbele, Kwala pale mambo yakishakaa sawa, tuanze kuona unafuu kwenye bidhaa kwanza, bei na quality inakuwa ya juu zaidi, lakini tunaanza kufaidika kuwa na viwanda kama hivyo ambavyo vinazalisha Tanzania, ikimaanisha kwamba Mtanzania naye atafaidika na uwapo wa viwanda kama hivyo.
Ya, hii ya bei nizungumzie kidogo dakika moja, maana tusije tukatoana kwenye mstari.
Naam. Ndio.
Kuna maneno mengi yanazungumza kwenye hii, ni tatizo la muda, ni kama turbulence katika uchumi, tunaitaga shocks.
Yes. Yes.
Zikitokea pale, msipojiangalia, kila mtu atazungumza lake.
Ndio.
Kila mtu anaona huu mtikisiko uliotokea, tunaufuatilia kwa kina na kwa umakini mkubwa.
Ndio, ndio.
Swala la mafuta kubadilika sio swala la kawaida katika rate kubwa namna hii. Kwa hiyo mimi na uhakika juhudi zinazofanyika ndani ya muda mfupi jibu litapatikana. Of course kutakuwa na kulaumiana na kulaumu na nini, lakini sio tatizo la kudumu. Siamini kabisa kwamba uchumi wetu utabaki na bei kubwa katika level hii, kwa nguvu ambayo najua inayotumika sasa hivi na serikali katika kufuatilia hili tatizo. Wala tusiwe na wasiwasi, wala tusiwatishe watu na watu wasitishike. Hii bei itashuka tu, na uhakika itashuka. Bei ikifuta basi ikishuka, hatua nyingine zitafuata kuhakikisha kwamba bidhaa zinashuka.
Tuombe uzima, tunashukuru sana kwa yote hayo.
Asante.